Jamani mwe! Hapo hapo. Haleluya.
Akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Utakufa hakika. Sasa angalia, baada ya kumweka kwenye bustani ya Eden, tunaona kuna kitu kingine kinatokea hapo. Mungu anafanya nini? Mungu anatoa maagizo. Anatoa maagizo wakati mtu tayari amemweka wapi? Kwenye bustani ya Edeni. Lakini wakati anatoa maagizo, akatoa wajibu wa mambo makuu mawili mtu anatakiwa ayafanye. Moja ni kuilima, mbili ni kuitunza. Hayo ni maagizo ambayo Mungu amempa. Akaenda mbele zaidi, akatoa agizo lingine, akamwambia hivi: matunda ya bustani waweza kula yote, lakini ule mti wa mema na mabaya ule, matunda yake usile. Siku utakapokula utakufa hakika. Bwana apewe sifa. Sasa ukiangalia kwa makini, haya maagizo yanategemea nini? Haleluya. Bwana apewe sifa. Maagizo haya yanategemea utii. Maagizo hayo yanategemea utii. Mafanikio ya Mungu katika maisha ya mtu aliyemuumba yalitegemea utii wake. Wakati Adamu alipokuwa anatembea katika ile bustani na hali ameyatii yale maagizo, neno la Mungu linaonyesha kwamba Adamu alienea katika nguvu zote, yani zile nguvu zilikaa hazikupungua. Adamu alikuwa na kumbukumbu isiyopotea. Ukitaka kuamini, kumbuka alichosema Mungu. Hapo mbele ukiendelea utaona. Kumbuka Mungu alichosema. Adamu ndio aliwaita wanyama wote majina. Adamu aligubikwa na utii, na ndio akatembea katika ile neema ya Mungu isiyo ya kawaida. Utii ulitegemea sana maagizo ya Mungu. Kwa hiyo Adamu alipotenda utii, aliyakamilisha maagizo ya Mungu kuwa yalifanywa na yeye katika kiwango cha juu sana, na ndipo kile ambacho Mungu aliwekeza kwake kilizidi kustawi na kuonyesha uwezo wake wa kutendeka. Jamani, hivi kweli uchukue wanyama wote wape majina, uende kwenye maji humo, wewe ni kamongo, wewe ni satu, wewe ni gogogo, wewe ni mumi. Jamani, yani tufikiri, unajua kuna mambo mengine ya kukaa ufikiri kwamba hivi ni kuwaje? Haya, aondoke hapa aende mahali, anafika mahali anaangalia, wewe ni kipepeo, wewe ni nge. Anaenda kwa ndege, anaambia wewe ni kunguru, wewe ni mwewe, wewe ni mbaiwai, wewe ni popo. Yaani jamani, huyu mtu ametembea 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 katika maneno haya, Ni nini? Tii. Hivi huyu Adamu alikuwa anaongeaje? Alikuwa anaongea lugha gani na Mungu? Alikuwa anaongea lugha za malaika. Kulikuwa na lugha mbili, lugha za wanadamu na malaika. Kwa hiyo Adamu alikuwa anaongea na Mungu kwa lugha za malaika. Ndio lugha aliyokuwa anatumia. Sasa naomba ujifunze katika wito wa Adamu na Hawa. Ni kwamba mafanikio yote ya Adamu aliyotembea na kufanikiwa, hata kuwaita majina, aliweza akafaulu na kufanya vizuri. Kitu kilichomfanya aweze kufanikiwa ni utii. Na wito wako na wangu utupeleke kwenye kufanikiwa ni utii. Na ndio maana wataalamu wamejaribu kuangalia hii neno hili kwamba limegubikwa na utii. Wao walipoacha kutii, ndipo tunaona mwanzo wa wao kuondolewa kwenye ule utukufu wa Mungu. Yaani utukufu wa Mungu ukawaacha. Kutoka hapo wanajikuta kwamba wako uchi. Sababu ya msingi ni kutokutii. Maisha ya kiroho yana mafanikio makubwa sana mtu anapotembea katika utii. Na maisha ya kiroho yana umaskini mkubwa sana mtu anapoacha kutii. Ukiacha kutembea katika utii juu ya maagizo ya Mungu, hapa ndipo umaskini wa maisha ya kiroho unaanza. Wakati mwingine watu tunapozungumza umaskini, watu wanadhani kutokuwa na kitu. Umaskini huo ambao tunazungumza ni uhitaji unaomfanya mwanadamu aliyoitwa na Mungu asiweze kumwabudu Mungu ipasavyo. Nguvu zote za kutokuweza kumwabudu Mungu ipasavyo zinaharibiwa kwenye mlango huu wa utii. Mara zote watu watii katika neno la Mungu wana historia ya ushindi katika maisha yao.